Naam, bwana, wadau mbalimbali wamekuja kuandika makala huku ambazo zinamuhusu Diamond na kile ambacho amekifanya kwa bibie Zuchu kwa namna moja au nyingine. Watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba Diamond ni msanii mkubwa hapa Bongo, lakini pia ameinua vipaji vya wasanii wengine kibao ambao wamekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinategemewa katika sanaa ya mziki wa Bongo Flava kuleta tunzo kubwa kama za Grammy. Lakini vitu ambavyo sasa hivi vinavyoendelea ni vitu ambavyo vinawatoa wasanii hawa katika mchezo, kama hiki ambacho kimetokea kwa RITA na ZUCHU, ni kwamba ZUCHU ataanza ku lose focus, atazingatia zaidi mapenzi kuliko kazi yake, ambapo mashabiki walikuwa wanatarajia siku moja ZUCHU afikie nyanda za juu kiasi kwamba hata kuleta tunzo ya Grammy hapa Tanzania. Kwa hiyo hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba bwana, muda huu, hii ni makala wameandika hapa kuhusiana na hii situation ambayo inaendelea. Wameandika kwamba muda huu ilibidi ZUCHU awe anafikiria namna ya kuleta Grammy kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Ilibidi awe anafikiria namna gani Tyla ametoboa kimataifa ndani ya muda mfupi. Ikiwezekana aige nyendo zake na yeye pia awe msanii wa kimataifa. Bahati mbaya sana hafikirii mbali, anachowaza ni kumkandia mchipuko wa Diamond Platnumz Miss RITA. Kiukweli nimesikitika mno kuona msanii wetu mkubwa kama ZUCHU yupo tayari kushusha hadhi yake kisa mapenzi. Yaani amepoteza muda kuandika mistari kabisa ya kumkandia RITA. Dahe bwana, game la Bongo Flava kutoboa, tutasubiri sana. Bifu hili halina faida yoyote ile kwa ZUCHU. Zaidi RITA ndiye ambaye anafanikiwa kwa kupata wafuasi na brandi yake kukua zaidi. Kama ZUCHU jana asingempiga RITA kijembe kuhusiana na mambo ya kushindwa kulipiwa kodi, basi makubwa zaidi yasingezuka. Hivyo basi heshima ya ZUCHU ingebaki pale pale. Ukisoma vizuri alichokiandika RITA kuhusiana na ZUCHU utagundua kuwa ZUCHU na familia yake ni ving'ang'a, hata apigwe tukio gani bado ataendelea kubaki kwa Diamond. Ataendelea kubaki na Diamond. RITA kaeleza kuwa ZUCHU hajui kumtunza mwanaume, hasa mambo ya usafi, kutandika kitanda na mengineyo ambayo kiukweli yanachafua brandi na heshima ya ZUCHU. RITA alipata umaarufu wa ghafla, lakini watu wakamsahau ghafla. Alichokuja kukifanya ZUCHU amechochea moto kisha umemlipukia yeye mwenyewe. Maana RITA ameguswa kidogo tu tayari ametoa siri kubwa ambazo naamini hata ZUCHU mwenyewe amechukia na kuona aibu, hasa pale RITA aliposema kwamba muda Diamond anakata simu za ZUCHU akiwa yuko na RITA. Pia Diamond huwa anamsema ZUCHU vibaya mbele ya RITA. Kiukweli hii ni mbaya sana kwa mwanamke yeyote yule, lazima imuume, hasa star mkubwa kama ZUCHU. ZUCHU, achana na hawa watoto, hawana faida yoyote kwenye maisha yako. Wewe waza future yako na familia yako. Hivi vitoto vya Bukubee bwana, vitakuja kukuaibisha tu, maana inaonekana kwamba Diamond kuwa anakukandia sana mbele yao. Fikiria namna ya kuleta Grammy, achana na hivi vitoto. Diamond anakupenda sana wewe, na ndio maana dunia nzima inajua kuwa mna date. Hao wengine anapita nao tu kwa tamaa tu. Kama mwanaume angekuwa anampenda RITA basi wasingefanya mambo yao kuwa ya siri. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.